Niaje, karibu sana kwenye E-News kupitia East Africa TV. I hope uko poa. I hope utaenjoy ile mastori yote ambayo leo tumekuandalia ndani ya E-News kupitia East Africa TV. Another day tunasaka dao. Karibu sana.
Yes, on show of course, it's your boy Sammy Sago. Stay tuned kwa ajili ya stories zote kutoka nyumbani. Said Fella ilipombidi achague kati ya Temba na Chega.
Nani zaidi, nani zaidi? Usitaki kunigombanisha na wasanii wangu.
Lakini pia Miss Tanzania Diana naye anafunguka juu ya kukimbia na gauni la Mustafa Arsenali.
Arsenali? Actually, mngemuuliza yeye kwa sababu kama mtu labda unadai kitu chako, huwezi ukadai kwenye comments za social media, unafuata procedure.
Amini naye pia anazidi kuonyesha uwezo katika kuandika muziki na this time amemwandikia a beautiful lady kutoka katika muziki wa Bongo Flava, na mkumbuka kwenye rekodi yake ya Kantangaze. Huyu mtoto imekuwaje kaandikiwa rekodi na Amini? Stay tuned for that katika story zote tunazo kutoka Bongo lakini pia nje ya Bongo. Nazidi kukumbusha kwamba hii ni E-News ya East Africa TV. Muda kama huu tunakuwa hewani. Pia unaweza kuweka tangazo lako la biashara kwenye show tuka make more dough and that's how we flow kwenye E-News ya East Africa TV kwenye KKM leo.
Kutoka katika mitandao
We featuring Ricky Rose, yuko na Birdman pamoja na Lil Wayne. Bana, kuna beef kubwa inaendelea kati ya Rose na Birdman.
na Birdman, yes, yeah.
Umeona bana? Ama jamaa washaikuwa marafiki na ndio maana Rose akabidi amwandikie ngoma pale ambapo idols wanageuka na kuwa maadui na kuwa rivals, idols turn into rivals. Yani wale ambao walikuwa washikaji, wewe ulikuwa unani idolize, unaona kama mimi role model wako, lakini baadaye mimi nikageuka nikawa adui yako kutokana na mambo fulani ya kisnitch ambayo labda mimi nakuwa nimeyafanya. So ni situation ambayo imetokea kati ya Rose na Birdman, na Rose amemchana kinoma Birdman kwenye album yake mpya, na hichi ni kituko ambacho kina trend kinoma kwa sasa mtandaoni pale ambapo Rose alimtetea kinoma Wayne katika beef ya Birdman na Wayne. So this time Birdman kama kamkaba Wayne hivi, alafu Rose anabidi afanye hayo mambo. Hebu itazame hii clip, I know you gonna like it.
Y'all finished or y'all done?
Bana, kwenye E-News Shortback tuko na Jacqueline Wolper.
Tuko na mwanadada Jacqueline Wolper kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania siku kama leo.
Kuna drama ambazo alizifanya miaka kadhaa iliyopita, so tunaziangalia hizo drama this time we calling it back kupitia E-News Shortback. Jacqueline Wolper ambaye kwa sasa ana kiki kinoma kwa sababu yuko na bebe wake kutoka WCB, namzungumzia Harmonize.
Harmonize.
Leo tunakumbuka kidogo drama zake kupitia E-News Shortback.
Aliyekutuma nani? Vua koti, vua koti.
Msamehe mama.
Iwe mwanzo na mwisho kuja kwenye hii nyumba. Kwa simama, simama.
Ndio basi. Wewe unanishika hapo kwenye nani mwananchi? Hapo bila mikono yetu.
Hii ni E-News Short Back. Aibu, Machi 21, 2015, star wa sinema za kibongo Jacqueline Wolper alidaiwa kuwa na tabia ya kupiga vizinga aliyekuwa mume mtarajiwa wa mwigizaji Wastara Juma, Mark Eddy. Chanzo makini kilichokuwa karibu na Mark, ambaye ni mfanyabiashara mwenye maduka ya nguo jijini Dar, kilipenyeza habari hiyo kuwa kabla ya kuanzisha uhusiano na Wastara, Mark alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wolper, lakini walishindwana kutokana na tabia hiyo ya kupigwa vizinga. Chanzo hicho kilisema, yaani Wolper ni balaa, anampiga sana vizinga jamaa, mara anataka 25,000, mara 30,000, yaani ni balaa tupu, hadi ikafikia stage Mark akaamua kumpiga chini na kutulia na Wastara. Bwana we, baada ya kugaiwa ubuyu huo sambamba na ushahidi wa SMS zilizoonyesha Wolper akimwomba Mark fedha, mwanahabari mmoja alimtafuta Mark ili kuweza kujua ukweli wa madai hayo. Bwana Mark alipopatikana kwenye simu alisema, da, umezipata wapi habari hizo? Ni kweli Wolper alikuwa mtu wangu, lakini kwa sasa sina habari naye, ni mtu mwongo mwongo, mizinga kila kukicha, hadi nikaona bora niachane naye nitulie na Wastara, alisema Mark, ambaye kwa wakati huo walikuwa wanapika na kupakua na Wastara Juma. Hii ni E-News Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Sepa basi.
Samani bro.
Ondoka mwanangu, nitakutoa sadaka. Ondoka basi. Ondoka.
Samani sana.
Sepa basi. Wewe vipi?
Ni taba mastori kutoka hapa hapa nyumbani, right?
Yes.
Said Fella kwenye E-News ya East Africa TV hivi karibuni, of course, imetoka rekodi yake Temba na Chege, Shemba na Shege.
Go down.
Eh?
Yeah, go down inaitwa.
Yes, eh.
Ehe, ambapo humo ndani go down, hey, sogoro.
Okay. Ni go down au go low? Go down, eh?
Ah, yeah.
So go down, yo, yo. Temba na Chege, another beautiful collaboration kutoka kwao, na pale ambapo Temba na Chege wanakutana na kufanya collab panakuwa na maswali mengi, yani kwa nini Temba hana kazi za kutosha kama solo artist? Je, Temba anabebwa na Chege na issue zingine kama hizo. Lakini pia Said Fella hapa akaulizwa achague yupi kati ya Temba na Chege.
Na Chege
Usinigombanishe na wasanii wangu.
kaanza kujimung'unya mung'unya.
Tumsikilize Said Fella hapa.
Sidhani kama kuna mtu hajaona jitihada zangu, kwa sababu jitihada zangu zinazofanyika zaidi ya jitihada za kuonekana. Mwisho wa siku na uhakika nilipanda mnazi au minazi unayoona inaliwa sasa hivi, walipanda ya babu zetu. Kwa hiyo na mimi nilipanda, sasa hivi nina haki ya chochote kufanya kwa Temba na Chege kwamba nendeni hivi hivi hivi, kuelekezana tu. Kwa hiyo Chege na Temba wakiwa wameumana inaletaga kitu kizuri sana na watu wengi wanapenda sana.
Kuliko Temba na Temba akija peke yake.
Mbona unataka kujifanya kama ukabalance uko mbele ukakatekate na usikate hii? Yaani ikoje? Yaani kitu kizuri wakiwa wamefanya vizuri sana. Tukizungumzia mkono mmoja, yaani tukizungumzia nyimbo nyingi walifanya wawili, kitu kizuri sana kinabebwa katika jamii.
Kuliko Temba akiwa peke yake.
Temba akikuwa peke yake, kwani nyimbo ya juzi sikafanya vizuri, kwani nampenda yeye alifanya na nani?
Zamani hiyo lakini.
Umeona?
Zamani hiyo lakini.
Yaani Side Mnyamwezi, yaani nyingi Temba kusema kweli alikuwa anafanya featuring na watu na watu na watu. Lakini sasa Temba na Chege sasa hivi imekuwa kama ni koo yao ni moja.
Kauli hii unaiwekaje kwako wewe mtu mzima?
Kauli ipi sasa?
Ya kusema kwamba Temba lazima akitaka kupendeza lazima awe na Chege, sio?
Yaani hilo siwezi nikasema kwa sababu kila mtu pale ana uwezo wake na kila mtu wamekuja kukutana kwenye kazi. Ila nachokipenda mashabiki wanavyoniambiaga, tukiona krimu hii ndo tunapenda. Lakini sina maana kusema nani zaidi nani zaidi. Sitaki kunigombanisha na wasanii wangu. Hala.
Hata mara moja moja go down. Go down. Hata mara moja moja jiweke down.
Kwanza sema na moyo wako, usiringie uzuri wako, kuna kupandaga mami na kushuka, tupendane forever mpaka kufa.
Yes, basi tuendelea na E-News ya East Africa TV. Kama unakumbuka wiki kadhaa zilizopita, mbunifu wa mavazi Tanzania Mustafa Hassanali alitoa povu kupitia mtandao wa IG, yani Instagram, kwamba Miss Tanzania Diana amekimbia na gauni lake aliyompa. Of course, ile povu lingeweza kuwa handled WhatsApp, angeweza kumtumia message, angeweza kumpigia simu akamwambia sio mdogo kama wewe huwezi kukimbia na nguo ambayo mimi nimekupa, ile nguo ina thamani na issue zingine kaa hizo.
Message za kawaida pia.
Ba mwisho siku povu la Mustafa lilienda IG moja kwa moja, ikawa aibu hiyo kwa Miss Tanzania, unajua eh?
Aibu sana tena. Sema naye mwenyewe Diana alimind kwa sababu sio kitu poa, unajua.
Goes. So kupitia E-News ya East Africa TV tumezungumza na Diana.
Why?
Hassanali actually, mngemuuliza yeye kwa sababu kama mtu labda unadai kitu chako, huwezi ukadai kwenye comments za social media, unafuata procedure. Kwa hiyo I don't know alichokifanya, but fuata procedure ndoto zitimie ama nene.
Ungependa kumwambia nini kwa kile ambacho amekifanya? Wewe umekuwa mtu mkubwa sana hapo na ameingiza comment yake, pengine imeenda kuchafua hali ya hewa kidogo.
Yeah, unajua unaweza ukawa mtu mzima lakini usibehave kuwa mature. Kwa hiyo behave ukiwa mtu mzima, try kuwa una behave kuwa very mature, uwe na maturity, sawa? Kama mtu kitu fulani hujakipata, umeambiwa subiri, kinatoka Marekani kinakuja, unaanza kutoa comments, it's something which is not good. Kwa hiyo unaweza kusema unamchafulia Diana, lakini at the same time jina lako pia unajidisvalue. Kwa hiyo tufate kila kitu, tufate utaratibu, tuwe mimi I'm 18 lakini na act nakuwa na ile maturity status kwa ajili ya mwenyewe na wasichana wengine wanaoniangalia. Kwa hiyo tu act knowledgeable zaidi, tusiwe na visa na hasira kwenye kufanya maamuzi.
Ni kweli alikukabidhi vazi lake?
Yeah, nguo nilizilipewa sawa. Kwa hiyo nguo nyingi zibaki za kwangu zibaki DC, kwa hiyo ndo zikaja zikawa zinakuja Tanzania. Kwa hiyo nguo zake alishapata muda mrefu sana, lakini ndio hivyo alivyoamua. Kwa hiyo sisi kuzungumzia sana, you can ask him kilichotokea, lakini nguo zake anazo, kuchapuana tu kwa hapa na pale.
Kwani alikuwa anatakiwa alipwe na hakulipwa, ndio maana ametokea kuzungumza wala anatakiwa kuzungumza?
Sijui, labda mkamuulize. I don't know.
Okay?
Oh yes, lakini bado tunaendelea kuzungumza na Miss Tanzania 2016 2017 Diana, na tunaendelea kuzungumzia kuhusu ile issue ambayo alikuwa ameibiwa documentary yake wakati ameenda Miss World, ikawa imechukuliwa na Miss Kenya, ambapo sasa hivi Miss Kenya ndio aliweza kupata ule ushindi wa Miss Africa. So ilibidi tuzungumze naye, yeye anajisikiaje na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tuko na Diana kwenye E News East Africa TV.
Amechukua clip zangu akaziweka kwenye video yake akaenda kupresent. Kwa hiyo kazi yangu imeenda ameiweka kwenye video zake. Kazi yangu ameichukua kaipeleka Miss World, Miss World akampa taji la Miss Africa. Kafanya makosa. Nimekuja kukamata video maana YouTube hakuiweka. Tumekuja kukamata video baada ya Miss World kuipublish. Kuikamata video ile nikamwambia Miss World, Miss World amekaa kimya, Miss Kenya ka mute comment. Lakini ushahidi wote upo, kila kitu kipo. Miss Africa wanajua hicho everything. Kwa hiyo amechukua haki yangu, Miss World wako kimya. Kwa hiyo that's it.
Unadhani ndio ulikuwa unatakiwa kustahili kupewa hiyo upande wa Afrika kuwa mshindi?
Yeah, kwa sababu ile Beauty with Purpose ina asilimia zaidi ya 80. Kwa hizo zingine ni just small points. Kwa hiyo imetokea hivyo. Yeah.
Wewe haukuwaonesha za kwako, pengine labda wangekuja wangesema zinafanana na mtu mwingine?
Hapana, kwa sababu ya kwangu mimi nilitengeneza mwenyewe na I was the main character there. Kwa hiyo kama nilikuwa main character there, ina maana video yangu ilishapostiwa YouTube, ambayo ni kitu kinachotakiwa. Unatakiwa post, sorry, unatakiwa post YouTube mapema ili watu wawe wana view. Watu wanaangalia wajue what you doing as Miss Tanzania. Mimi nilipost mapema kwake tukuiona, kwa hiyo ndo akachukua kazi yangu baada ya kupost YouTube.
Tutegemee ushindi utarudi kwako ama?
Haki inawezekana when wakifanya kwa haki, lakini naona wako kimya. I don't know.
Kwa hiyo tutegemee wanaweza kaongea lolote baada ya kufanya uchunguzi wao au wanafanya uchunguzi wao.
Maybe wanafanya uchunguzi wao, hawajanirudishia jibu lolote. Maybe wanafanya uchunguzi wao. Mimi naamini haki ya mtu haipotei, ila ucheleweshwe tu. Kwa namuomba Mungu sana anisaidie, atusaidie pia na Watanzania kwa sababu it's something, it's haki ya Watanzania. Watanzania walireact kweli. I'm so thankful kwa Watanzania na washukuru, lakini the government wasn't there for me. Kwa hiyo it's all well. Sawa, hata lawyer tumemtafuta akasema hiyo ni case. Miss Kenya yuko Kenya, kwa hiyo you can't, huwezi kumripoti mtu ambaye yuko Kenya. You know, it's something very hard. Tumepitia process nyingi sana. Tumehustle kwa hilo kwa kweli, kwa kudai haki ya, but tumeshindwa. Hatujashindwa. Miss World wamekaa kimya.
Oh yes, bado tunaendelea kumtafuta Mustafa Hassan Ali aweze kutujibu kuwa je, tayari amesharudishiwa lile gauni na Diana Miss Tanzania au la. Lakini pia bado tunaendelea kumtafuta pia Miss Kenya ambaye kwa sasa yeye ndo amekuwa Miss Africa na inasemekana kwamba ameiba documentary ya Miss Tanzania 2016 2017. Diana Edward aweze kutujibu tuhuma hizo. E-News kupitia East Africa TV. Alright, na story nyingine ambayo tuko nao ndani ya E-News kupitia East Africa TV siku hiyo ya leo bwana, tuko na mtu mzima Amin. Amin amekuwa kimya sana kwenye industry. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Most of the time Amina anaandika zaidi kuliko ambavyo anaingia studio na kuimba, but this time ameshatoa rekodi, ipo redioni na kupitia E-News ya East Africa TV anatupa updates juu ya mke wake, anamzungumzia Namsi na muziki wake. Of course Namsi pia baada ya kufanya rekodi ya Kantangaze akaenda kimya kabisa.
Kantangaza.
This time she's coming back, rekodi yake imeandikwa of course na Amini, na anytime utamsikia kwenye airwaves zako. Tunapata hii update kutoka kwa Amini via E-News muda huu.
Nikikumbuka siku katika mazingira ambayo nimeutengeneza ni kipindi cha wife alikuwa anajifungua mwezi wa 6 tarehe 4, ambaye mtoto wa kwanza Wild, mtoto wangu wa kiume, na nilikuwa nimepata safari ya kwenda kufanya show mkoani huko. Kwa hiyo siku ambayo anajifungua na amejifungua salama, baada ya kama masaa 6 kuja kuzinduka, akaniambia bwana, nimejifungua salama na mtoto wa kiume, mtoto amefanana na wewe, lakini nahisi kuna upweke fulani, umeelewa? Kwa ndo maana nika nimepata idea ya wimbo wa radio kumwambia bwana, we tuni moyo wako, nataka kusema na wewe, kuna vitu vipo huku navifanya kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo wimbo wa radio nimeandikia nikiwa mkoani, na bahati nzuri nilikuwa napenda kusafiri na gita katika show za kijamii jamii, mambo ya uzazi wa mpango na mambo ya ukimwi ukimwi nini kuelezea. Kwa hiyo wimbo wa radio nimeandikia mkoani na ilikuwa ni dedication kwa wife wangu kwa kujifungua mtoto wa kiume na kuniletea jembe Huwairith. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri utapata maana kubwa zaidi katika wimbo wa radio.
Nimeona wengi ila wewe ndo kiboko yao. Hawajui umenipa nini wewe.
Cha kwanza kabisa ukishakuwa msanii unatakiwa uwe Uwe mbunifu katika kazi yako. Kwa hiyo na maana mimi kitu chochote kinachotokea, hata sasa hivi kama kuna kitu kimetokea mimi nakiona, nikiondoka hapa naenda kukiandikia nyimbo. Kwa hiyo naandika nyimbo kutokana na mazingira ambayo yananizunguka mimi, mazingira ambayo naishi ndio kikubwa ambacho nakitumia katika usanii wangu. Kwa ndio maana unakuta nyimbo zangu zinakuwa zinawagusa watu wengi sana, kuanzia watoto wakubwa mpaka wazee, kutokana na mazingira ambayo naishi ndo naandika wimbo, unafanya unaishi katika miaka kibao, tofauti na nyimbo zingine za sasa hivi. Nyimbo imekuwa kama Big G. Nyimbo ndani ya mwezi mmoja imeisha utamu. Mtu anatafuna Big G hapa paka pale imeisha utamu. Kwa sababu gani? Hawafikirii kitu kikubwa cha kuandika, na hawafikirii zile melody, hawafikirii mashairi, hawawazi kwamba nyimbo hii nataka basi iishe hata miaka 5, miaka 6, miaka 7.
Wananiomba mpaka leo na kunipa namba zao, nazikataa na achana nao baby.
Yule kijana wa Homo Star anatukana hata waliomzaa. Wivu, tamaa na njaa, jiendekeza jwa kidole utakaa.
Rais wa Manzese.
Nani rais wa Manzese kati ya Nay wa Mitego pamoja na Madee? Ni nani? Mimi sielewi unavyoniambia rais wa Manzese.
Mimi nadhani anayefanya vitu zaidi Manzese, anaye giving back to the community, anayerudisha kwa jamii yake ndo anafaa kuwa rais, na so far Madee anarudisha sana pale Manzese. Kwa hiyo Madee anafaa.
Kwa hiyo Madee ndio rais wa Manzese.
Nay wa Mitego namba yake ninayo, nitamcheki kama kuna lolote kuhusiana na Manzese. But so far Madee anafanya vitu vingi kwa ajili ya Manzese na yupo zaidi Manzese kuliko hata Nay wa Mitego.
Ah, sawa.
But anyway, Mitego yuko kiko kwake Kimara mwabara.
Okay, na Mtego yuko wapi? Kimara au?
Asante sana kwa kwamba unaifuatilia E News. Leo tuko kwenye cheche na Madee.
Che.
Okay, Madee Ali Seneda miongoni mwa wasanii wakongwe katika muziki wa Bongo Flava from way back in them days mpaka leo kupitia Tip Top Connection.
Yeah. Hello.
Msanii ambaye ameweza kusupport wasanii wengine pia wakaonekana. I'm talking about Rayvanny, I'm talking about Dogo Janja.
Yeah.
Umeona bana, so
Na sasa hivi yuko karibu sana na Lulu Diva, so wasijua, wasijua, wasijua.
huwezi jua
So leo tumeenda mtaani kwake tumemcheche tu kwenye
kwenye cheche.
Hela imeletaga vita, imeua majita, limradi balaa.
Manzese ni watu wa staarabu. Umeona mpaka hapo? Mtu akiambia anakaa Manzese kwa wauni, kwa wakabaji huko, lakini sio kwa wakabaji, ni watu wa staarabu.
Kuna vitu vingi kasaidia sana Manzese kusikika vizuri, kama kuitangaza vizuri. Leo hii Manzese ambayo alikuwa anaanza kuimba tofauti na ya leo.
Mimi Madee nimemkubali. Yani kwanza nampa dole. Big up.
Nyumbani kwake ni kwa mamake ni nyuma hapo. Umeona mpaka hapo? Na yeye mwenyewe watu wanavyomuona, waona kama ni mtu muhuni, kumbe ni mtu mmoja ni mstaarabu sana. Umeona? Kaitangaza Manzese vizuri tu. Hajatangaza Manzese kwa ubaya.
Wengi wanaisifia ila mimi naichukia, na ni ngumu pia kuikwepa.
Ushauri wangu kwa Bwana Rais, sisi tunamkubali sana wananchi wake, isipokuwa kwa hichi kipindi Bwana Madee katuasi sana.
Baada ya hatua zake zote ambazo anazifanya, tunapenda angetenga muda ambao wa kuja kukutana na sisi washikaji zake kama zamani, kwa sababu nakumbuka zamani toka enzi anacheza mpira mpaka anaingia kwenye mziki,
Mengi nimepitia nikiwadisia, wengine mtalia sana.
na naamini mpaka leo ni mtu wa washikaji, kwa sababu sisi World Camp tunamkubali, na Coast Camp wanamkubali, Masadali wanamkubali. Sasa hivi tunajua yuko busy na kazi zake za mziki, lakini atenge ule muda ambao anajua washikaji zake tunaendelea kumuona, tusikie ushauri wake, atu expire zaidi katika maisha, kwa sababu yeye tayari ameshaona level nyingine na sisi tuko kwenye level nyingine.
Nachomuomba aje kutembelea kila weekend. Kila weekend aje kutembelea, manake asitupe mjiti na jongo wake. Atupe jongo mjiti abaki nao.
Hela inakupa ustaa, ni rahisi kumpinga tajaa. Mwenye hela atakwamisha daa, na akitaka tajela utakaa.
Bana, asante sana kwa kuwepo umetazama show, wasanii wote ambao wametoa ushirikiano kwenye E-News ya East Africa TV since day one, we give you a shout out. Wewe unaweza ukaweka tangazo lako pia la biashara kwenye show yetu. Hii ni E-News ya East Africa TV. Muda kama huu inakuwa on air via EATV. It's your boy Sammy Sago right here.
Shigal Suzy sana sana pia kwa Timeless Salon. Kama unaona mnyororo wangu mrefu kabisa uko poa, Marasta fulani hivi mekundu na meusi, amazing kabisa.
Yeah.
Asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Na wewe pia kama unataka muonekano kama huu hapa, kama unataka upendeze kama mimi, nenda tu pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Hey, Niaje, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia East Africa TV. Kumbuka ukishasikia sauti tu unajua ni time ya Halo 5 au? Bana, mimi naitwa Suzy Bad. Huyu hapa ameanza kwa kusema shikamoo Auntie Suzy, mimi namwambia marahaba. Anaitwa D-Class, anapenda kuwasalimia bibi zake wote, anawapenda sana. Wimbo wa Darasa Safari na muziki. Aha. Haina noma. Huyu hapa mwingine anaitwa Ashburn, anatokea Kigoma mjini, anapenda kuangalia E News kila Monday hadi to Friday. Huyu mwingine anaitwa Gladys Miala, anamsalimu dada yake Rehema aliyopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kamaliza kwa kusema Halo 5. Hey, inaga makeke, mimi nimemaliza, tukutane tena kesho. Bye bye.